Mambo vipi? Karibu sana, ni kwa mara nyingine tena tunakutana tujuzane stori zote kali ambazo zina trendi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Ni kwa muda mrefu tunafahamu Profesa Jay alikuwa akiumwa, lakini pia Watanzania mbalimbali, media mbalimbali kama Wasafi, Millard Ayo pamoja na media nyingine, kwa pamoja walishirikiana kuhakikisha ya kwamba michango inakusanywa kwa ajili ya matibabu ya Profesa Jay, lakini pia tukashuhudia serikali ikijitoa kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha ya kwamba Profesa Jay anakuwa sawa. Mambo mengi sana yalizungumziwa kuhusiana na Profesa Jay, lakini pia maradhi ambayo yalikuwa yanamsumbua. Kuna kipindi pia tunakumbuka kuna watu ambao waliweza kumrekodi video Profesa Jay akiwa ICU wakamtumia Mange, na Mange pia akawa ameziposti zile video. Mambo mengi sana yalitokea, lakini leo kwa mara ya kwanza kabisa Profesa Jay ameweza kushare picha na kuandika mambo mengi sana ambayo ameyapitia, lakini pia kuelezea afya yake, na watu mbalimbali wamepata nafasi ya kukomenti kwenye akaunti ya Profesa Jay ambayo ameposti taarifa hii ambayo ni akaunti yake ya Instagram. Profesa Jay ameposti picha hii ikiwa ni mwonekano wake mpya kabisa tangu aanze kuumwa, lakini sasa akiwa anaendelea vizuri. Ameshare hii picha kwa mara ya kwanza na kuandika yafuatayo: Salamu ndugu zangu, kwanza namshukuru sana Mungu aliye hai kwa uponyaji na kunipa nafasi nyingine ya kuendelea kuwa hai. Hali yangu ilikuwa mbaya isiyoelezeka. Asante sana Mungu Baba, nitakutukuza na kukusifu siku zote za maisha yangu. Pili, pekee namshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan na serikali yake kwa kunigharamia matibabu yangu yote ya Muhimbili na nje ya nchi. Asante sana mama pamoja na serikali yako yote, kwani viongozi wako wa chama na serikali walikuwa wanapishana kila siku kuja kuniona na kunifariji. Tatu, na mshukuru sana mwenyekiti wa chama changu cha Chadema Kamanda Freeman Mbowe, wanachama na viongozi wote waandamizi wa chama kwa jitihada zao za kuhakikisha napata matibabu bora zaidi kwa kushirikiana na serikali. Zaidi na washukuru sana madaktari na manesi wote wa Muhimbili na kote nilikopita kwa kunipa matibabu ya kiwango cha juu kwa zaidi ya mwaka mzima niliyolala hapo Muhimbili, hasa zile siku 127 za hatari nilizokuwa nimelazwa ICU. Mlijitoa kwa uwezo wenu wote kuhakikisha kuwa mnaokoa uhai wangu. Asanteni sana. Mwisho na kwa umuhimu mkubwa sana, na washukuru sana Watanzania wote mliojitolea kwa maombi na michango ya fedha zenu kuhakikisha natibiwa, na kusema ukweli ilinisaidia sana kulipa bills za awali kabla ya serikali kuamua kuingilia kati na kuubeba mzigo huu. Asanteni sana na sitowasahau. Shukrani sana kwa Malisa, lakini pia amemtaji hapa Lienda kwa kusimamia michango hiyo pamoja na vyombo vyote vya habari na social media nchini vilivyoshirikiana navyo kama vile Clouds FM, Millard Ayo, Wasafi FM na vyombo vingine mbalimbali pamoja na watumishi wa Mungu wote walioongoza ibada maalum ya kuniombea. Mungu awabariki sana, kuanzia wachungaji, mashehe, mapadri wote wa kanisa langu Katoliki. Sina cha kuwalipa zaidi ya kuwaombea. Mungu awabariki sana. Nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipoishukuru familia yangu, mke wangu amemtaji hapa mke wa Profesa Jize, lakini pia amesema kaka zangu, dada zangu, wadogo zangu na familia yote ya mzee Haule kwa ushirikiano mkubwa na upendo mlionipa. Kwa sasa nipo imara na nimeendelea vizuri sana. Kwamba amemalizia hapa Profesa Jay anasema kwamba kwa sasa nipo imara na ninaendelea vizuri sana. Mungu ni mwema sana siku zote. Amemalizia chini hapa kuandika asanteni Joseph Au ule kwenye mabano Professor J, lakini pia ameweka hashtag ya mgodi unaotembea, lakini pia amemalizia kuweka hashtag ya see you soon na kuweka makopakopa fulani hapa na komenti za watu mbalimbali ambao wameguswa kwa namna moja ama nyingine. Wamekuwa ni wengi sana ambao wamepata nafasi ya kukomenti hapa kwenye posti hii ya kwanza kabisa ya Professor J baada ya kuugua kwa muda mrefu, lakini ameshare na Watanzania ya kwamba kwa sasa anaendelea vizuri na see you soon, kwamba muda wowote ule tutegemee kumwona Professor J maybe akirejea tena kwenye muziki na kuendelea kufanya shughuli zake za kawaida ambazo alikuwa anazifanya kila siku. Yes, nimepitia hapa comment za wadau mbalimbali wakiwemo mastaa wakubwa ambao wameweza kuachia maoni yao kwenye posti hii ya Professor J, na huyu wa kwanza kabisa ni Ommy Dimpoz amekomenti kwamba alhamdulillahi, Mungu ni mwema sana na endelee kukupa shifaa my brother. Lakini pia Idris Sultan amesema shule tunafunzwa kisha tunapata mtihani. Kwenye maisha Mungu anatupa mtihani kisha tunaamua kama ni funzo au la. Ala amekunyanyua. Lakini pia huyu ni Stamina yamesema my father God is good. Lakini pia Diamond Platnumz amekomenti hapa na kusema kwamba Mungu ni mwema. Lakini pia Millard Ayo amekomenti hapa amesema all the time God is the greatest big brother. Lakini pia Samata amekomenti hapa vimoji vya kushukuru. Aunty Ezekiel amekomenti hapa amesema Mungu ni mwema. Lakini pia Bell9 kakomenti hapa vimoji vya kushukuru. Kwa upande mwingine tena Mwana FA amekomenti hapa kwamba God is good. Lakini pia Jokate Mwegelo amekomenti hapa anasema Mungu mwema sana, hongera mno kwa ujasiri na uvumilivu, wewe ni shujaa dada yangu mpendwa. Lakini hapa amemtagi mke wa Profesa Jize. Lakini pia Babu Tale amekomenti hapa anasema Mungu ni mwema sana. Lakini pia Lavalava amekomenti hapa kuwa God is good. Lakini pia huyu mwingine ni Lamata amekomenti hapa kwamba Mungu ni mwema. Lakini pia huyu mwingine ni John Heche, yeye amesema kwamba tunamshukuru Mungu kwa kila jaribu tunalopitia katika maisha yetu. Majaribu yapo kutuimarisha, tunafurahi sana kukuona ukiwa imara na mwenye afya tena. Mungu wetu atukuzwe milele. Karibu tena mbunge wa binadamu na wanyama, the Heavyweight MC. Lakini pia Sallam SK amekomenti hapa vimoji vya kushukuru. Lakini pia Edo Kumwembe amekomenti hapa anasema miongoni mwa habari njema zaidi nilizopokea tangu mwaka huu uanze ni hii habari, I love you brother. Lakini pia Mbosso amekomenti hapa kwamba Mungu ni mwema. Lakini pia Shamsa Ford amemtaji hapa Professor J, ameandika kuwa Mungu ni mwema siku zote kaka. Lakini pia Lady Jaydee ameandika kwamba look at God. Lakini pia hapa kamalizia kuweka vimoji vya makopakopa. Lakini pia Juma Nature amekomenti hapa kwamba pamoja kwa umoja. Lakini pia huyo mwingine ni Chege Chigunda, yeye bwana amekomenti hapa kwa kuweka vimoji vya kushukuru. Lakini pia Malisa miongoni mwa watu ambao walikuwa wanasimamia swala zima la michango amekomenti hapa amesema kuwa One Love Champion, welcome back, tulikumisi, tunamshukuru Mungu kwa ajili yako. Lakini pia hapa amemtagi Professor J. Lakini pia Prince Dulisaxi amekomenti hapa vimoji vya kushukuru. Lakini pia Juma Sharobalo amekomenti hapa kwamba Mungu ni mwema. Lakini pia Nikki wa Pili ameandika God Son. Lakini pia Lil Ommy ameandika hapa the Heavyweight MC, the champion, the icon, machozi, jasho na damu, God is the greatest. Nasubiri ngoma moja zito sana la uandishi wa story mnyooko, let's go blaza. Lakini pia Bidazan ka comment hapa kwamba my blaza. Lakini pia Khaligraph Jones amekomenti hapa ameandika kwamba God is good. Lakini pia Gelson Msigwa amekomenti hapa kwamba Mwenyezi Mungu aendelee kukuimarisha zaidi na zaidi, tunasubiria mitulinga. Lakini pia Frida Amani amekomenti hapa kwamba Mungu ni mwema bro. Lakini pia Young D amekomenti hapa kuwa Mungu ni mwema sana. Lakini pia Jomakin ameandika kwamba God is the greatest. Lakini pia Sugu ameandika hapa kwamba Mainiga, Mungu ni mwema sana na ataendelea kukutunza, kwani ni wazi Ana makusudi makubwa bado na wewe. Lakini pia Rukamba ameandika hapa kwamba only God. Lakini pia Mauasama ameandika hapa Mungu ni mwema my brother. Lakini pia Shilole ameandika kwamba sina la kusema kaka, ila Mungu kweli yupo na anatenda kwa wakati, na furahia kukuona ukiwa hivi. Kwa hiyo komenti ni nyingi sana, komenti zaidi ya 10,000 wa Tanzania mbalimbali wakiachia maoni yao kufuatia story hii ambayo imewagusa kwa namna moja ama nyingine. Profesa Jay akishare namna ambavyo anaendelea, lakini pia akiwashukuru wa Tanzania, serikali na wale wote ambao walihusika kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha kwamba anakuwa sawa. Kwa hiyo amemalizia kwa kusema ya kwamba see you soon. Lakini pia kama Mtanzania mpenda muziki, una nafasi pia ya kukomenti neno lolote lile kwa haya yote ambayo yanaendelea, lakini pia jambo hili kubwa ambalo Mungu amemtendea Profesa Jay. Kwa stori nyingine nyingi, make sure kwamba unakaa karibu nasi ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupokea story.